إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا وبعد. Ndugu Waislamu, maudhui yetu ya leo ni maudhui ya nambari 4, nayo inazungumzia fadailul khushu'i lillahi ta'ala fi salah, fadhila na kheri zinazopatikana na faida za kumnyenyekea Allahu azza wa jal ndani ya ibada ya sala. Darasa yetu ya leo itazungumzia fadhila za kumnyenyekea Allah na faida gani anazipata yule atakayenyenyekea ndani ya sala. Unapojua faida na fadhail, huwa kinatengenezeka kitu katika moyo kinaitwa alihtisab, kutarajia malipo. Na kutarajia malipo katika amal ni roho ya amal, na ndiyo maana katika siyam ikaja hadithi ikasema, man sama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, atakayefunga Ramadhan kwa kuamini malipo na kwa kuyatarajia na kuyataka kwa hamu, huyo atasamehewa makosa yake yaliyopita. Ihtisabu al-ajr wa rajai al-fadl, kutarajia malipo, kutumainia fadhila, hiyo ni roho katika amal. Na ndio maana kwa sharti la ihtisabu al-ajr ndio mtu atasamehewa makosa yake yaliyopita katika ibada ya siyam. Basi binafsi ya ule unyenyekevu ndani ya sala, ule ni ibada husika muhimu sana. Inatakiwa mtu atarajie malipo juu ya unyenyekevu wake na apambane dhidi ya nafsi na sheitan, usiibiwe unyenyekevu wake wala umakini wake ndani ya sala. Hii ni maudhui ya nne. Tushazisoma maudhui tatu zilizopita. Maudhui yetu ya nne hii ambayo tutakwenda nayo katika kikao hichi na kijacho pengine biidhnillah, kwa sababu ni maudhui muhimu na itachukua nafasi yake ya maelezo, kwa vile zimekuja dalili mbalimbali katika Al-Qur'an wal Hadithi za kuonyesha umuhimu wa kitendo cha kunyenyekea, na asili ya unyenyekevu ni moyoni na athari yake inakuja viungoni. Tuanze na hadithi ya kwanza, hadithi ya Amr ibn Abasa As-Sulami radhiyallahu anhu wa ardah. Hii ni hadithi kaipokea Imam Muslim rahmatullahi alayhi katika sahihi yake, nayo ni hadithi ndefu, lakini tutakisoma kipande kinachotuhusu katika hadithi hii. Huyu bwana Amrun ibn Abasa As-Sulami alipokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akafaidika kumsikia Mtume alayhi salatu wasalam anaeleza fadhila za udhu, udhu uliokuwa mzuri unaosababisha kudondoka kwa dhambi za waja. Kisha Mtume akataja sala inayofuata baada ya udhu huo itakapokuwa ina unyenyekevu itakuwa ina kheri kiasi gani. Udhu ukiwa mzuri tu unatosha kudondosha dhambi za mtu, ilhali ya kuwa udhu ni njia tu, wasila. Je, hiyo almaqsadu alladhi min ajlihi wudi'a alwudu, hilo kusudio ambalo kwa ajili ya hilo ndo udhu umewekwa, hilo kusudio litakuwa lina thamani kiasi gani? Udhu ni ibada njia tu, unaanza na udhu hatimaye ukakutane na Mola. Kwanza hapo tufikiria kwamba ibada ambayo imewekewa tahara ya udhu kwanza itakuwa ni ibada kubwa kiasi gani hiyo? Lakini hiyo ibada yenyewe husika, baada ya Mtume kuutaja udhu na fadhila zake akasema, fa in huwa qama fasalla, huyu Muislam baada udhu akisimama na akasali, fahamida Allaha wa athna alayhi wa majjadahu billadhi huwa lahu ahl, akamsifu Allah na kumshukuru, na akaendelea kumsifu tena na tena, na akamtukuza ziada Allah kwa kumtajia zile sifa ambazo Allah anastahiki kuzipata sifa hizo.
Wafaragha qalbahu lillah, na moyo wake akauacha faragha kwa ajili ya Allah, asiushughulishe na mawazo mengine yoyote, akauweka moyo wake ndani ya ibada. Illa nsarafa min khati'atihi kayaumin kahayatihi yauma waladathu ummuh, hatosali sala ya aina hiyo isipokuwa atatoka ndani ya dhambi zake kama namna ile siku ambayo aliyozaliwa na mama yake. Jamani, hakuna mtoto anayezaliwa na dhambi. Mtoto anakuja duniani mpya, kama gari iliyotoka kiwandani mpya, haina mkwaruzo, haina aibu ya mikwaruzo, wala kwamba kuna mahala pamevunjika ndani ya gari ile. Basi na mtoto hana mikwaruzo ya dhambi, anatoka tumboni mwa mamake hana kosa. Na hii sala yenye unyenyekevu ambayo ndani yake moyo umechungwa, umehudhurishwa katika ibada mwanzo hadi mwisho, anatoka mtu ndani ya sala hiyo kama siku aliyozaliwa na mama. Udhaifu wa kibinadamu unaweza ukatokezea katika baadhi ya sehemu, lakini ziwe chache. Sehemu kubwa ya sala iwe moyo umeudhibiti kwa ajili ya kupata hizo fadhail. Fa in huwa qama fasalla, basi huyo Muislam baada huo udhu uliosifiwa akisimama na akasali, hamidallah, akamhimidi Allah na kumsifu na kumshukuru, wa athna alayhi, na akamsifu tena na tena, wa majjadahu billadhi huwa lahu ahl, akamtukuza Allah kwa sifa zinazomstahikia, wa faragha qalbahu lillah, na moyo wake akauweka faragha, asiutie wazo jengine lolote, kampa Allah moyo wote, anaathiriwa na anachokisema na anachokitenda. Illa nsarafa min khati'atihi kahayatihi yawma waladathu ummuh. Sasa nitapenda tuwe makini katika hii hadithi. Mtume kataja vitu vinne, vitatu vimetajwa kwanza, halafu kikatajwa cha nne kinachohusu hivyo vitatu na sala yote kwa ujumla. Sasa hivyo vitatu vimetajwa hivi: alhamd wathanaa watamjid. Hapo napenda tuwe makini tuyajue haya mambo. Alhamd, kumsifu Allah, wathanaa, na kuendeleza sifa nyingi, kukariri sifa, watamjid, na kumtukuza. Matatu haya yamo ndani ya sala, na wanasema wanavyuoni Mtume kama kwamba kayapanga haya matatu. Daraja ya kwanza inakuja alhamd, hamdi zikiongezeka na sifa zikawa nyingi inaitwa athana. Ikitoka athana hapo inakwenda katika daraja kubwa ya atamjid. Hadithi imekuja fahamidallah wa athna alayhi wa majjadahu billadhi huwa lahu ahli. Hamidallah, amemsifu kwa sifa zake mbalimbali. Athna alayhi, kaongeza sifa, kwa sababu asili ya neno athana ni athani, kukunja na zulia ama mkeka au hata msala. Unapoukunja hivi mara mbili huwa ushaongezeka unene. Sasa umekunjwa mara mbili, badala ya kwamba ulikuwa ulitandikwa katika tabaka moja, sasa zishakuwa tabaka mbili. Kwa athana ni kukariri mara mbili mbili, kama ilivyokuwa thani ukujalia kilicho tabaka moja kikawa tabaka mbili, kama vile mkeka au zulia. Athana kumsifu tena na tena Allah. Na atamjidi ni neno limekwenda mbali zaidi, kama ni mlima basi kule kileleni. Na haya maneno matatu ndo kayasema Allah wakati mja anaposali, anaposema alhamdulillahi rabbil alamin, katamka neno alhamd hapo, na Allah naye anasema hamidani abdi, amenisifu mja wangu. Kasema sifa zote nzuri ninazo mimi. Maana mja amesema sifa zote ni za Allah, Mola wa walimwengu wote. Sifa zote zipi? Kuumba, kuruzuku, anahuisha, anafisha, anaendesha ulimwengu, anaumba, anafanya kila jambo zuri na mambo mbalimbali kayamiliki yeye, bali yote yamo katika mamlaka yake. Anaposema mja arrahmani rrahim, sikishaongeza sifa hapo, kamsifu tena Allah, anasema mwingi wa rehema, mwenye kurehemu. Allah anasema athna alayya abdi, ndio lile la pili ndio liita thana, limekuja katika hadithi hii. Athna alayya abdi, ameongeza sifa, amenisifu tena na tena mja wangu, amekariri kunisifu. Mja anaposema maliki yaumiddin, basi Allah ndo anasema majadani ya abdi, amenitukuza mja wangu. Na hapa ndo imekuja wa majadahu billadhi huwa lahu ahl. Ni maneno makubwa sana, ni maneno ya hali ya juu. Alhamd, Atamjid, alhamdi ndio imesababisha Allah itwe alhamid, na atamjidi ndio tunamuita almajid. Na mwanzo wa sala alhamdulillahi rabbil alamin mpaka inakuja maliki yaumiddin. Mwanzo wa sala Allah anasema nini? Hamidani, alafu anakuja sema majadani baada ya kusema athna alayhi. Na mwisho ana sala anasema nini? Fil alamina innaka hamidun majid. Hamid inatokana na alhamd, majid inatokana na almajid, ndio ya tamjid. Ina maana sala nzima ina vitu vitatu vikuu: hamdan wa thanaan wa tamjida. Sala ambayo ulimi utasifu lakini moyo hautafakari maana ya sifa, ni kama kasuku akimsifu mwanadamu kahifadhi sifa. Ukipita pale anakwambia wewe ni mzuri, mwema, mkarimu, unagawa, lakini unajua saa kisemacho hajui kasuku huyu. Utathamini kweli kusifiwa na kasuku? Au unapenda mwanadamu ambaye sifa zinazotoka kinywani zilipita moyoni na akatafakari kwa moyo wake uzito wa sifa zako, ukathamini? Walillahi almathalul a'la. Allah hataki anayesifu kusifu kwa kasuku ambaye haelewi anasema nini. Neno alhamdi ni kubwa, neno athanaa ni kubwa, neno atamjidi ni kubwa. Baada ya matatu haya ambayo hata katika alhadithu alqudsi Allah ameyataja, mja aliposema alhamdulillahi rabbil alamin akasema Allah hamidani abdi, aliposema arrahmani arrahim akasema athna alayya abdi, aliposema maliki yaumiddin akasema majadani abdi. Na atamjidu anasema ukimsifu Allah kwa sifa ya ukubwa, maana ni ukubwa wa hali ya juu kwamba ameimiliki siku ya malipo tokea Adamu mpaka mwanadamu wa mwisho yuko hapo, wafalme wote waliopita duniani, maraisi wote waliopita duniani, mawaziri wote waliopita duniani, matajiri wote waliopita duniani, wasomi wote wakubwa wakubwa waliopita duniani na wenye sifa zao mbalimbali wako hapo, wamesimamishwa, wamenyenyekea, wanaogopa mbele ya mfalme wa wafalme. Kwa hiyo lazima iwe Maliki Yaumiddin, nalo ni jambo kubwa. Majadani abdi, amenitukuza kweli kweli mja wangu. Alafu Mtume baada ya kuyataja matatu hayo akasema wafaragha qalbahu lillah, na moyo wake akauweka faragha kwa ajili ya Allah. What kampa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuruhusu wazo lipenye katika moyo liathiri unyenyekevu wake ndani ya sala. Hakuruhusu chochote kile kimwathiri. Hapo tena hawazi joto wala baridi, hata yazimwe mafeni yote, akili yake haiko huko, hauingi nzi wala hashughulishwi na jingine, kazama kwenye lile jambo. Na anafika wakati hata wazungumze watu akili yake haiko kwao. Faragha qalbahu lillah. Na ndio maana ikaja riwaya inna fi salati la shughla, hakika katika sala kuna shughuli. Ile sala yenyewe ni shughuli ya kumshughulisha mwanadamu na hofu na matumaini ya janna na hofu ya jahannam, inamtosha shughuli ile, wala moyo hauna habari na nyingine ya jambo jingine pale. Sala ifikie huko ndio inapotakiwa, na sala hiyo ndio Allah ameisifu na ndio itakayompatia mtu Firdaus, na hiyo ndio sala itakayojenga usalama wa mja. Na sala hiyo ikipatikanwa, atatoka ndani ya sala yake kama siku aliozaliwa na mama yake. Bwana Amr ibn Abasa anasema nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akiyasema maneno haya zaidi ya mara saba. Zaidi ya mara ngapi? Mara saba. Kama imekuwa Mtume akikariri mara kwa mara ujumbe huu, ina maana kwamba ni ujumbe muhimu sana huu, ujumbe mtukufu sana huu. Hiyo ni hadithi ya mwanzo. Inakuja hadithi nyingine ya pili, nayo ni hadithi ambayo imekuja katika hadithi ya Bukhari na Muslim, ni hadithun muttafaqun alayhi. Hadithi hii ameisimulia Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu wa ardah. Uthmani alitawadha udhu ambao kamili mzuri kabisa, udhu aliouona kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha akasema raaitu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam tawaddaa nahwa wudhui hadha, nimemuona Mtume sallallahu alayhi wasallam akitawadha udhu kama huu wangu. Thumma qal, kisha Mtume akasema man tawaddaa nahwa wudhui hadha, atakayetawadha udhu kama wangu huu. Thumma salla rak'atayn, kisha akasali rakaa mbili. La yuhadithu fihima nafsahu, Ndani ya rakaa mbili hizo asiiruhusu nafsi yake kuwaza jengine. Hadithu nafsi ni yale mawazo yanayopita katika akili na moyo. Ndani ya rakaa mbili hizo nafsi yake haikuwaza jambo jengine. Ghafara Allahu lahu ma taqaddama min dhanbihi, Allah atamsamehe mja huyo makosa yake aliyopita. Tumeiona hadithi ya Uthman na hadithi iliyopita ya Amr ibn Abasa as-Sulami. Ahadi ni ile, anasamehewa mtu dhambi zilizopita. Hapa imekuja dhambi zilizopita, hadithi ya Amr ndio imesema kama aliotoka katika tumbo la mama yake. Lakini zote mbili, ili usamehewe madhambi yaliyopita, sharti lake nini? Moyo usiwaze jengine. Na hautowaza vipi ikiwa tafsiri ya tahiyatu huijui, wala tafsiri ya unachokisema baina sijida mbili hukijui, wala unachokisema katika i'tidal hukijui tafsiri yake? Itakuwaje hali hapo? Inashangaza Muislamu kuwa anakata miaka na sala yake hiyo hiyo haijui mpaka leo tafsiri ya tahiyatu, wala adhkar za rukuu, wala sijida, wala i'tidal, wala suratul Fatiha. Na itashangaza zaidi kama anajua maana halafu haulazimishi moyo kutafakari maana. Moyo ndio upo pale. Kwa hiyo ndani ya moyo pasi usiwaze jengine zaidi ya vitendo unavyovitenda na yale unayoyasema kuathirika nayo. Hadithu nafs inapoteza roho ya sala. Hadithu nafs inapoteza roho ya sala. Kuna mwili na kuna roho. Roho ina thamani sana kwenye mwili. Roho ikiwepo kwenye kiwiliwili, huyu atakuwa ni mume ana thamani mbele ya mke, na huyo huyo ni baba mwenye thamani mbele ya watoto, na ni mwana mwenye thamani mbele ya wazee wake. Akifa tu hakuna baba na mama anayeshikilia kuishi na mwanawe maiti, wala hakuna mke anayeshikilia kuishi na mumewe ambaye alikuwa mpenzi lakini sasa maiti, wala wana hawamtaki baba yao tena au mama yao ndani ya nyumba, asema inabidi akazikwe. Na manufaa yote aliyokuwa akiyatoa kwenye jamii, kama ni daktari bingwa, kama ni injinia au chochote, sasa manufaa yale hayana nafasi tena, watu hawafaidiki naye, kashakufa huyu. Na sala yenye mwili sio na roho imepoteza maksad, imepoteza kitu kina thamani sana. Yule atakayesali ndani ya sala yake hawazi jengine, hafikiri jengine, la yuhadithu fihima nafsahu. Hizi ni rakaatan lilwudu, rakaa mbili za udhu hizi. Kamaliza udhu wake akasali rakaa mbili, akatafakari, faida yake kubwa. Anatoka hapo anaenda kuingia kwenye faridha yenyewe, anaifanya vizuri. Anaanza kupambana na nafsi na sheitan na moyo kuulazimisha kutafakari maana ndani ya raka mbili za kablia au raka nne za kablia, ikiwa ni salatu dhuhur, kama ni alfajr raka mbili za kablia, anauweka pale moyo. Kuna kitabu kinaitwa Hisnul Muslim, Kinga ya Muislam, kidogo kimefasiriwa kwa Kiswahili. Utaiona tahiyatu na tafsiri yake, utaiona dua unayoomba baina sijida mbili, rabbi ighfirli warhamni waafini wahdini warzuqni wajburni warfa'ni. Nini maana wajiburni? Nini maana warfa'ni? Utakuja ona maneno makubwa sana unayoomba wewe usioyajua maana. Unamwambia Mola wako wajiburni, niunge katika mivunjiko yangu, biashara yangu imevunjika, pengine ndoa imevunjika, kafiliwa na mkewe, pengine akapata msiba huu na ule. Anaomba jabr, aungwe katika mivunjiko na shida zake mbalimbali. Anaomba rifaa warfa'ni, nyanyue daraja za juu za janna, wala hayupo wala hajui anacho. Anatamka kwenye tahiyatu, assalamu alaina, amani iwe juu yetu, wa ala ibadillahi salihin, asije akachomwa kwenye moto, yeye na waja wa Allah wote wema, kashawaombea dua, pana ujira wa hali ya juu hapo, lakini moyo haupo. Shetani kauiba moyo. Anafanya hamd na thana na tamjid, akili yake haipo. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, ni mapambano. Kila mmoja anue kitabu Hisnul Muslim, afanye bidii. Ndani ya muda mfupi atakuwa ashajua tafsiri ya tahiyat, ndani ya muda mfupi atakuwa ameshajua dhikri iliyoko baina sijida mbili. Afanye bidii mtu anaporukuu, anayoyatamka kwenye rukuu ayajue maana yake, ujumbe wake ni nini. Kwa kitendo cha kuinama kimlete hisia, ni mtumwa nimekuinamia wewe Bwana wangu, Mola wangu ulioniumba, na maneno anayotamka anayatafakari maana. Asisujudu kimazoea, bali wakati anasujudu ipite hisia na mawazo ndani ya moyo wake kwamba nimekusujudia wewe Mola wangu, simfanyii mwingine kitendo hichi. Sasa mimi ni mtumwa na wewe ndiye mfalme.
Na huku anatafakari maana anachokisema. Ni muhimu sana hayo mambo. Tuje katika hadithi nyingine ya tatu, hadithi ya Uthman huyo Ibn Affan, na hadithi hii kaipokea Imam Muslim katika sahihi yake. Uthman anasema nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam, sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, nimemsikia Mtume akisema, ma min imri'in muslim tahduruhu salatun maktuba, hakuna mtu yoyote muislamu yoyote yule muislamu atakayehudhuriwa na sala ya faradhi, fayuhsinu wuduaha, akatia vizuri udhu wake. Na hata hizo hadithi mbili zilizopita zilianza na udhu mzuri, udhu mzuri na sala nzuri. Unaanza udhu mzuri ikifuatia sala nzuri, moyo umomule, udhu uliokamilia na sala inakuja iliyokamilia. Hakuna muislamu yoyote atakayehudhuriwa na sala ya faradhi fayuhsinu wuduaha, akatia vizuri udhu wake, akaufanya uzuri ule udhu, wa khushuaha, na akaifanya vizuri khushui yake. Ina maana mpaka hiyo khushui yenyewe kuwa nayo bado haijatosha, uifanye na ile khushui iwe nzuri, unyenyekee vizuri katika kiwango kikubwa, katika umakini kamili, sahau vingine vyote. Mwenye maradhi pale anatakiwa sahau maradhi yake. Yule ambaye deni lake linamkuna pale asahau deni lake, kwa sababu hicho anachokiendea kikubwa zaidi ndio kitatatua hayo anayomshughulisha pale. Ujumbe ule, kwa ajili ya ujumbe ule ameumbwa yeye. Wa khushuaha, akaifanya vizuri khushui yake. Wa rukuaha, akaifanya vizuri rukuu yake, kainama ndivyo, mgongo umenyoka, viganja hivi katanua vidole vyake, viganja kaviweka kwenye magoti yake, na kainyosha mikono vizuri, visugudi havijapinda pinda, akanyosha vizuri, ikawa mgongo kaunyosha. Hakuinama kivivu kwamba labda hakufika vizuri kwenye rukuu inavyotakiwa, wala hakuinama sana ikawa kaipinda kapinda visugudi vyake na mikono ikawa amekurubia sasa kuwa ameinama uinamaji uliopindukia, bali kainama ndivyo. Halafu na anachokitamka kwenye rukuu sasa anaathirika nacho na ule ujumbe anaosema, subhana rabbiyal azim, ametakasika na kila upungufu. Ndo maana subhana rabbi, bwana wangu, alazimu, mkubwa, mkubwa kuliko kitu Allah kwa dhati yake. Mbingu saba, ardhi saba, vyote ni vidogo mbele ya dhati ya Allah, na sifa zake ni kubwa, ujuzi wake, ilmu yake. Subhana, ametakasika huyo, halali, hasinzii, katakasika na kulala, katakasika na kusinzia, kusahau, kudhulumu, kuwa na mshirika, kila unaojua wewe huu ni upungufu, Allah ameepukana nao. Ndio subhana. Alafu linakuja neno wa bihamdihi, na ana kila sifa nzuri, kila sifa nzuri anazo yeye, sifa zote nzuri. Sasa hayo maneno ukiyasema na huku umeinama unatafakari kitendo chako cha kuinama na ujumbe na tafsiri ya leo unayosema, upo pale umeifanya vizuri rukuu. Hafanyi hivyo mtu ila kanat kafaratan lima qablaha min adh-dhunub, isipokuwa sala hiyo itakuwa ni kafara ya makosa yaliyopita, ma lam yati kabira, kwa muda wa kuwa hajafanya dhambi kubwa. Makosa yake madogo yote yanasamehewa ikiwa hajafanya dhambi kubwa, madogo yanasamehewa. Ama makubwa kama vile zina, waliyadhu billah, kulewa na mengineyo katika madhambi makubwa, yale lazima yalete tauba. Na kila akisali sala ya namna hii madhambi yaliyopita katika saghairi yanasamehewa, kwa sababu hadithi imemalizia, Mtume akasema wadhalika dahra kullah, na zawadi hiyo na ofa hiyo imetolewa dahri yote, umri wote. Hadithi amepokea Muslim katika sahihi yake, wadhalika ad-dahra kullah, na hiyo dahari yote imewekwa kheri hiyo. Kwa hiyo ni mja mwenyewe tu sasa anatakiwa afanye himma, afanye bidii, dahri yote kaekewa nafasi hiyo. Na irejea tena hadithi, hakuna mtu Muislamu atakayehudhuriwa na sala ya faradhi akatia vizuri udhu wake, akaitengeneza vizuri khushui yake, unyenyekevu wake, akajitahidi na rukui yake akaifanya vizuri, isipokuwa sala hiyo itakuwa ni kafara ya makosa yaliyopita, kwa sharti la kuwa hakufanya dhambi kubwa. Dhambi kubwa haisamehewi kwa sala, mpaka inataka tauba yake maalum.
Na hiyo fursa ya kusamehewa kupitia sala ya aina hiyo na udhu aina hiyo ni umri wote, wadhalika dahra kullah. Tuje katika hadithi ya nne ambayo biidhnillah itakuwa ndio kimalizio cha darasa yetu. Hadithi ya nani hiyo? Ya Uqbatu ibn Amir. Uqbatu ibn Amir, radhi za Allah ziwe juu yake, amemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, ma min muslimin yatawadda, hakuna muislamu yoyote atakayetia udhu, fayuhsinu wudu'ah, akaufanya vizuri udhu wake. Na hii hadithi ya nne sasa inaanza na udhu kwanza, na kwamba huo udhu uwe mzuri, usiondoshwe njiani. Kuna mahusiano makubwa baina udhu mzuri na sala nzuri. Kwanza ule udhu uwe mzuri, alafu na sala nayo iwe nzuri. Hakuna muislamu atakayetawadha fayuhsinu wudu'ah, akatia vizuri udhu wake, thumma yaqumu, kisha akasimama, fayusalli rak'ataini, akasali rakaa mbili, muqbilun alayhima biqalbihi wa wajhihi, akazielekea rakaa mbili hizo kwa moyo wake na uso wake, akazielekea rakaa mbili hizo kwa moyo wake na uso wake. Unaweza ukamwelekea mtu akawa na kuzungumzisha, ukamwelekea kwa uso, lakini moyo haukumwelekea. Baadaye unamwambia ulikuwa unaniambia nini? Hata akili yangu haipo. Ina maana ya kwamba ukimtazama kweli, lakini moyo haukuhudhuria. Watarahum yanzuruna ilaika wa hum la yubsirun, utawaona ya Rasulullah wanakutazama lakini hawaoni. Wajh inakuja kwa maana mwelekeo pia, kazielekea rakaa mbili zile kwa mwelekeo wake wote, kwa uso wake, kwa moyo wake, yumo mule. Hadithi hii imekuja na sentence ambayo positive, kuna iliyopita ile imekuja na negative. Kule tunaambiwa asiisemeshe nafsi yake kwa mawazo mengine, hapa imetuambia auelekeze umakini wake na mawazo yake kwenye hii sala. Kule jumlatun manfia, hapa jumlatun muthbata. Kule kimekanushwa kitu kilichokuwa negative kisiingie pale, hapa kinachotakiwa ndo kije. Kule alisema vipi katika hadithi ya Uthman? La yuhadithu fihima nafsahu, ndani ya rakaa mbili hizo asije akaleta mawazo mengine kwenye nafsi yake. Sasa alete mawazo gani? Sasa ndio inakuja hadithi hii, aielekee rakaa zake mbili, mawazo yake aelekee kwenye ile sala. Wayusalli rak'atayn, asali rakaa mbili. Na si kila wazo la dini linatakiwa kwenye sala, lile linalokuhusu kwa wakati ule unachokitamka pale, kwa wakati ule unachokitenda pale, kile ndio kinachokuhusu. Si kwamba labda unasali rakaa mbili unakumbuka tawafu ndo kwa sababu umekumbuka jambo la dini, ikawa akili yako imezunguka kule ulipokuwa unatufu, kilitokea hichi na hichi. Hapana, huo ni mtego wa sheitani tu. Si kila wazo la dini ndo litathaminika. Hapana, kinachotakiwa pale ni kile unachokitenda, unachokisema. Ndio maana ikaja au aielekee ile rakaa mbili yake, muqbilun alaihima, azielekee rakaa mbili, biqalbihi wa wajhihi, kwa moyo wake na mwelekeo wake wote. Moyo utafakari anachokisema na anachokitenda na maana na ujumbe. Kwani jamani, makusudio ya maneno si ni maana? Mbona mtu hasomi gazeti la Kichina? Si kwa sababu hafahamu maana? Mbona hasikilizi taarifa ya Kijerumani? Si kwa sababu hafahamu maana? Makusudio ya maneno ni ule ujumbe, ni ujumbe ule uelekee, ujumbe wa vitendo vyako vya kuinama na kusujudu, ujumbe wa maneno yako unayoyatamka uyajue maana, moyo uwepo pale, na huku unanyenyekea katika ile maana inakuchukua. Muqbilun alayhima biqalbihi wa wajhihi. Hakuna muislamu atakayefanya hivyo illa wajabat lahu aljanna, isipokuwa janna ishawajibika kwake. Hadithi ya Uqba ibn Amir imekuja na jambo kubwa zaidi. Sasa zile hadithi tatu zilizopita, ya kwanza ya Amrun na zilizofuatia mbili za Uthman, zile hadithi tatu zilizopita zilituahidi msamaha wa dhambi zilizopita, lakini hii inatuahidi janna. Sasa faida ya ziada sasa, hakuna atakayesali rakaa mbili hizo baada alwudhui akatafakari akazingatia, isipokuwa ishamwajibikia janna. Na hapa tunapata faida kwamba baada ya udhu tusalini rakaa mbili za udhu. Na Bilal yalisikika miguu yake janna, anatembea. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Bilal, bima sabaqtani aljanna, kwa lipi umenitangulia janna? Sami'tu khashkhashataka fil janna, nimesikia mwendo wa miguu yako katika janna, kwa lipi umenitangulia? Lipi limekufanya uingie janna?
Sema sikumbuki ya Rasulullah, isipokuwa ni kila udhu ukinitoka natia udhu alafu nasali raka mbili. Raka mbili hizo za udhu zisiondolewe njiani, zije katika wasfu na sifa iliyotajwa hapa katika hadithi hizi, moyo wote uwe mumo, kwa sababu janna ni ghali, mashamba ya starehe na ufalme ni ghali. Tunachokitafuta kitu kikubwa. Akizielekea mtu rakaa mbili hizo biqalbihi wa wajhihi, wajabat lahu aljanna, janna ishawajibika kwake. Allahumma ja'alna min ahliha warzuqna aljannata wa na'imaha warzuqna alkhushu'a fi salah wathabbitna ya rabbal alamin ala ma nahnu alayhi min alkhairi wa hadha ad-dars wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.